Atujalie mema kama haya, mafunzo ya Bwana Mtume tuyafate na tuyafanyie kazi, na atujalie Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake tushikamane na dini hii mpaka mwisho wa uhai wetu, tuondoke hali ya kuwa Mola wetu yuko radhi na sisi. Kubwa kuliko yote majumbani mwetu, sisi ni waume na sisi ndio viongozi, tuishi nao ahali zetu kwa kuzingatia dini. Tuizingatie sana dini ndani ya manyumba yetu. Sisi tumeoa, hatukuuziwa watu, wale tumeozeshwa. Kwa hivyo wake wana haki zao kwetu na sisi tuna haki zetu kwao. Wao wana wajibu wanapaswa waitekeleze kwetu, na sisi tuna wajibu tunaopasa kuutekeleza kwao. Ndugu yangu, sio kila kosa linapotokea wewe uko katika talaka tu, wewe uko katika kutungika talaka tu. Ndugu yangu, ukiwa na mtazamo huo utaacha wengi, kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna kasoro nyingi, na hasa hao wake zetu. Mtume anatuambia wameumbwa kutokana na ubavu, na ubavu Mtume anasema walioumbiwa ni wa juu kabisa ambao umepinda sana. Mtume anatuambia indhahabta tuqima, kama utachukua hatua ubavu wa kuunyosha, kasarta, utauvunja tu bila shaka yoyote. Lakini ishi na mke ukielewa kwamba mwenzio ana mapungufu ya kimaumbile. Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe msimamo mzuri kabisa, kama wanavyosema madereva barabarani, uendeshe gari yako, umwendeshe anayetembea kwa miguu, uendeshe na gari ya mwenzako. Yote hiyo uiendeshe wewe, ndio utaweza kuendesha chombo barabarani ukaenda katika hali angalau kidogo yenye usalama. Kwa hivyo wewe ujiendeshe ndani ya nyumba, lakini na mke naye wewe ndio dereva uendeshe, ndio gari itakwenda sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.